Sasa ukiwa ukivaa nguo za kiume matiti haionekani.
Haiwezi onekana kwa sababu huwa navaa nini baggy. So wewe unafikiri so pengine utafikiri ni kutuna nimetuna hivi kiasi hivi, but usipokuwa kini utajua.
Ile kubwa kubwa tu. Ni baridi ama. Mambo vipi? Habari yako mami, habari yako dadi. Najua una pesa kutosha na unahitaji shamba. Kama hii shamba unaona hapa hivi, hapa ni Chakama, hii barabara kuingia Chakama. Chakama ni Malindi, Malindi iko Kilifi County. So kuna 50,000, hiyo ni 50 by 100. Uko na 150,000, hiyo ni 1 acre. Piga hii namba 0711 340 960. Unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. Na kama we ni msanii, piga hiyo namba ya simu iko hapo juu. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Unajua ni Johncena Silver. Na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko KNT. KNT inamaanisha nini bro? Sister. Habari yako mama?
Poa sana.
Mama wanasema mama, kumbe sauti ndio poa sana. Mambo vipi bro? Ni bro ama ni mama?
Fifi zote.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kenya National Theatre.
Kenya National Theatre mazee.
Yeah.
Nimekutafuta sana, niliona video zako kwa Brighton TPL. Si unamjua Brighton?
Yeah, namjua.
Niona video zako hapo na nikaona, nikafuatia channel yako, nikaona video zako kwa channel yako.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa sijui ni ya King'ori yule Msapere.
King'ori yule Msapere. Yule Msapere. Yeah.
Ya Msapere yani, wanajua tu Msapere ni nini. Sasa sijui nikuite bro, nikuite sister, nikuite mama, nikuite auntie.
Yeah. Na niita, but for now niite King'ori bro.
King'ori.
Yeah.
Nikuite bro sai kwa saizi. Na wewe uko na majina ngapi?
Kwa saizi.
Ya kike uko nayo na ya kiume uko nayo?
Mi niko tu na hiyo.
So ID uko na moja au uko na ID mbili?
ID niko na moja kwa sababu as in wakati nilipozaliwa mamangu alikuwa tu anafikiria ni boy. So hakuwa amekagua aone kuna sehemu ingine.
Oh.
So vile alienda kwa nyumba, venye alienda kuniosha hivyo nini, ndio akapata as in kuna kitu ingine weird hapo. Since mimi sikuwa wa first born kwa kwetu, so akaona as hao wengine hawako hivyo, mimi niko na difference, niko tofauti.
Wewe ndio uko tofauti sana. Na sasa hebu unajua watu hawajui kusema uko tofauti, uko tofauti aje?
Kusema niko tofauti ni kusema mimi niko intersex, yani inamaanisha niko na jinsia mbili, niko na sehemu ya kiume na ya kike.
Ya kike. Na sasa zote ziko active kabisa.
Zote ziko active, yeah.
So uko na bibi na uko na bwana.
Niko na bibi na niko na bwana.
Sasa unajua hiyo si mbaya na ni Mungu tu, si ndio?
Yeah.
Na watu wanakuchukuliaje huko nyumbani ama huko njiani unakitembea, naona umevaa vizuri kabisa, unapendeza sana yani.
Yeah.
Nikikuona njiani naweza kukatia. Nishakupenda. Naweza mkatia bana, lakini sasa unajua ukisikia sauti nashtuka. Na kama sasa nimekusalimia habari yako mama, unaona nimeshtuka kidogo.
Actually, hiyo ndio challenge yenye tunapatananga nayo. Tuseme nimekuja niko ninataka ni have relationship na wewe. As in, ukiona venye tunaongea unafikiria saa mimi ni gay, ninataka tu kutumia kama gay, unaona?
We rudi bana, niko KNT bana.
So mimi nimepitia mambo mengi sana kwa sababu society haijatukubali kama watu intersex, unaona?
Wewe kuja tufanye kazi. We rudi.
Kudhulumiwa, tumedhulumiwa tukiwa raima, tukiwa high school, tukiwa kwa kijiji, hadi kuna time nilipomaliza form 4, nikaona watu wananibeba vibaya sana kwa sababu kila mzazi akiona nikiwa na mtoto wake anazusha, anasema sijui nisikuone na King'ori, vitu kama hizo.
Rudi bana, niko mimi ya huko
So mi cause nilikuwa nasaidia saidia mamangu pale hivyo wakati nilimaliza shule, alikuwa analisha mang'ombe. Tunatafuta majani tunakuja, then jioni tunapeleka maziwa. So nikapigia kazini yangu, by then alikuwa anaishi Githurai. Nikamwambia tu kama naweza enda kwake nikae na yeye kabla nianze kujipanga. Yeye akakubali tu na akaniambia we kuja tu, mimi sijakata. So vile nilienda huko nilidhani life itabadilika manze.
kidogo nimalizie huko.
Yeah, nikaona hiyo sasa life ita change, at least huko nyumbani watu wamenizoea sana, nitakuja huku nje sasa watu hawanijui. Sasa hapa ndio nimepata as in mambo zimekuwa worse kabisa.
Mambo imekuwa worse kabisa. Na sasa tukianza kwa majina ya ID unaitwa nani? King'ori tu.
Yeah, King'ori, Steven King'ori.
Majina matatu.
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kiambu.
Kiambu.
Yeah.
Kiambu hapo, Kiambu ni area zangu hapo, prison hapo napajua kabisa.
Hapo hivyo. But hiyo ni Kiambu County.
Yeah, but sehemu nakaa pale sehemu za Gatundu pale hivyo. Yeah.
Na saizi Nairobi unaishi sehemu gani?
Githurai.
Unaishi na nani?
Inaishi na kazini yangu.
Na usema kuna bibi na bwana. Wako wapi?
Oh, bibi na bwana. Oh, nilikuwa nadhani unaniuliza kama nimebeba bibi na nimebeba bwana.
Maanisha aje? Sasa wewe una date nani? Boy ama demu ama una date wote wawili?
Oh, mimi naweza date wote wawili, but sana sana ile iko active sana ni hii ya kiume.
Ya kiume.
So most of the time ni najipatanga tu ni have relationship na hawa wadada. But ilifika mahali mpaka sasa nikaamua nivae hivi kwa sababu kuna mtu alinidisappoint. So tukakuwa in a relationship and then wakati alikuja kugundua hali yangu akakuja kuniacha.
Dem, ulikuwa na dem.
Nilikuwa na dem.
Na ukiwa na dem ulikuwa unavaa hivyo hivyo?
Ah, sikuwa navaa hivyo. Sasa nilikuwa navaa kichari, lakini kwangu nakuanga na nguo za kike na nguo za kiume.
Na huyo demu ulikuwa mna date, ulikuwa uliwahi lala na yeye?
Hapana.
Au kuwahi?
Yeah, sikuwahi.
So alikuja kugundua akashtuka tu akaogopa.
Akastuka akaogopa sana ndio akaenda.
So tuseme saizi wewe uko na mtoto?
Mimi Sina mtoto.
Kuna mahali umepeana? Na sasa unafikiria nini maisha yajayo sasa wewe?
Mimi maisha yangu ijayo, for one naweza sema hivi, kama nitahave kuwa in a relationship, ninaweza furahia sana na nitashukuru sana, but not for now. Okay, nimepitia mambo mengi sana mpaka kuna best yangu tulikuwa tumekaa na yeye hivyo, tukasema vile tu tunaweza kaa pamoja tuweze kushare hizi my ideas, eh? Mambo yenye nime go through na yeye venye ame go through, alafu tuone venye tunaweza jicomfort, then venye tunaweza bado fikia society.
Tunaweza saidiana.
Bado tunataka tukue in a team. Okay, tukiweza pata watu wengine ambao ni wako na jinsia mbili, tukae chini tu make a group ili tuweze kueducate watu pale nje hivyo. So mimi tuseme nikianza kuchanganya hayo na mapenzi, naona kuna moja itapotea. Na mi focus yangu niweze kupitia as in nikuwe ambassador ya watu intersex, at least watu hapa nje waweze unajua kuna watu wengi wamefanyiwa ama kuna watu kadhaa wamefanyiwa as in interview kuhusu intersex. Yeye amekuwa intersex, amefanyiwa interview, but yao inaishia tu kwa interview. But mi nataka nielimishe watu wakuje wajue ya kwamba kuna watu intersex na tunapitia magumu, na watu waweze kutupenda kwa sababu sio sisi tulipenda tukawa jinsi tulivyo.
Na kuna watu wanakuita gay, we ni gay nini? Ama lesbian?
Nishaitwa hivyo. Nishaitwa hivyo kwa sababu unaona nikivaa hivi alafu unasikia sauti yangu ni ya mwanaume, mtu anasema tu yeye huyu ni gay.
Wewe ni gay.
Na ananiambia tu life life. Yeah.
Na umewahi vaa kiume?
Yeah, nishaivaa. Actually hata kiume nimevaa, ndio nime grow nayo, nimeenda hadi shule nayo hivyo. So wakati nilikuja hapa sasa kwa kazini yangu, ndio nikaanza kufanya nini? Nikaanza sasa kuchange hiyo sasa nikakuwa niko na nguo mbili sasa.
Na sasa ukiwa ukivaa nguo za kiume, matiti haionekani.
Haiwezi onekana kwa sababu huwa navaa nini baggy. So wewe unafikiri so pengine utafikiri ni kutuna, nimetuna hivi kiasi hivi, but usipokuwa kini utajua.
Ile kubwa kubwa tu. Ni baridi ama. Na mamako anajua unavaa hivi?
Anajua. Anajua.
Anakubali tu.
Anakubali kwa sababu amenisupport tangia kitambo. Kwanza isipokuwa ni yeye, sasa hata singekuwa nimesimama hapa kuongea ama kuaddress watu. Yeah.
Na YouTube yako una post nini?
YouTube yangu na post as in vitu za kuinspire watu kuhusu watu intersex. Nafanya comedy nikifocus na intersex kwa sababu kuna mtu atakuja hivi akuangalia tu hivi wakati amekukatia na nini, alafu apate wewe saa hiyo amepata kama mimi ni demu hivi ananikatia. Sasa alafu nikiongea apate ni sauti ya mwanaume, anaenda mbio. So ninaizereka hivyo at least watu waweze kujua ya kwamba sisi bado tuna exist na tuko hapa kuishi. So watupende vile tulivyo. Na pia hivi karibuni tunaenda pia Kuweza kufikia mpaka government. Tutaenda kwa wanasiasa tuwaulize kama wakiingia kwa serikali watatufanyia kuna watu walemavu hivi na wanafanyiwa hivi, sisi watu kama intersex, kwa sababu kama tumeachiliwa tutafanyiwa kitu gani ili tuweze kukubalika kwa society kama tuko na ili tuweze kupendwa. That's why pale kwa King'ori yule Msapere ukiingia pale hivyo utapata vitu kama hizo sasa.
Na mtu akikuona njiani, kuna wenye wanatoroka. Wakisikia sauti wanaogopa tu wanakimbia.
Ala hapa sana sana hata kuna time nani makanga alikuwa zinaniongelesha sitaki kuongea ni nini, so ni kama alikuwa anataka kunikatia hivyo. But wakati nilikuwa nimemwambia, kwa sababu alikuwa na change yangu, nikamwambia nipatie change, ninashukia hapo mbele, akasikia hiyo sauti sasa ni kama alistuka sijui nini, hata hakuniongelesha.
Haku sawa akupe extra change.
Hata hakuniongelesha. Sasa alipatia change, akashinda akiniangalia mpaka nikashuka.
Ukashuka. Na uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 30. Yeah.
Na sasa kazi gani unafanya apart from being a YouTuber?
Sasa mimi nafanya kazi za vibarua pale hivyo, unaweza nipata nimepata kazi ya kufua manguo pale nje, naweza pata kazi za mjengo, yoyote tu nafanya. Mimi huwa sibangui kazi, bora tu ikuwe ni legit.
Unakoroga simiti kabisa.
Pale fundi akiniitisha mawe namletea tu na sibagui.
Hebu waambie wenye wanataka kuenda kuwafulia nguo, enda kuosha nguo kabisa usafishe.
Nisafishe.
Wape namba. Kwa kazi ama?
Yes, ndio.
Wape namba ya simu kwa kazi, waambie ni kazi hii.
So mtu mwenye ananiangalia na pengine uko na kazi yeni, mimi naweza fanya kazi ya mjengo, naweza fanya kazi ya kufua. Ukifeel unaweza tu ni support, hata uniitie kakibarua hapo hivyo nitakuja. Na namba yangu ya simu ni 0746 456 749.
Unaweza irudia?
Yeah, 0746 456 749, hiyo ndio namba yangu.
Na waambie sasa mahali watakupata kwa YouTube mtandaoni unaitwa nani tu?
Yeah, ukienda pale YouTube utanipata kama King'ori yule Msapere, ukienda TikTok utanipata kama King'ori yule Msapere, na pia FB utanipata kama King'ori yule Msapere.
Sawa bro, nashukuru sana. So tutakuwa tunawasiliana tu, tutakuwa tunaongea, part 2 itakuja tu very soon.
Sawa.
Yeah, kuna stories zingine juu ya muda ndio maana nimekatisha ikuwe fupi.
Yeah.
Next time tutapiga story nyingine.
Asante.
Sawa, nashukuru bro.
Haya.
Wewe mazee, mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure you subscribe to na make sure ume like hii video ndio iweze kwenda viral. Uingie kwa King'ori yule Msapere, you subscribe. Na mwenye ako nyuma ya kamera ni Brighton TPL mazee. Brighton yule mtangazaji wa redio, Brighton mwenyewe. Nenda msubscribe. Nawapenda sana na Mungu awabariki.